Kwa hiyo ina makamu ya ajami na msomaji ni Hassan Ngwenje. Hii lahni imetoka nani Hussein? Ni wenyewe au nani? Aloweka lahni hii ni Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Mlewa. Yeye ndo ametia ajami. Ajami yenyewe ukisikia maana ilisomwa siku ile ya uzinduzi, ina kihindi kwa mbali, utafikiri zile nyimbo za Kihindi za zamani. Mashallah, mzuri sana. Nafikiri tutafurahia inshallah. Karibu. Na ikishatolewa kasida hii, tutaka Sheikh Masudi atueleze njia hizi alizopita katika hii kasida, atudadavulie kidogo inshallah.
Shukran kwa ajami nzuri. Sheikh Masud wakati aendelea ananiambia kuna kitu atakasema. Karibu Sheikh. Udadavua hii ajami kutuambie kidogo. Bismillah. Karibu. Njoo. Njoo watu wakuone. Haya.
Wananijua wote. Ala. Hii kwanza, hii sio makamu ajam. Hii ni makamu Kurdi. Hii ni bayati Kurdi. Na ndio maana imekuathiri sana. Mimi nilipokuwa mdogo najifunza kwa Habib Hussein na kwa Ustadh Muhammad Sharif Said Albid, nilikuwa nikizichanganya Kurdi na Ajam. Tanzania hapa tulizowezeshwa na wazee wetu, utasikia hii girka hii, yani ndio jaharka. Lakini girka sisi tulivyokuwa tunaambiwa, tulikuwa tunajua ni nahawandi ndio girka. Lakini girka na nahawandi ni vitu tofauti kabisa, wala vifanani. Girka au jaharka na nahawandi ni vitu tofauti kabisa, wala vifanani. Jaharka imechanganyika ndani yake mna asili za Kirasi na Kiajam. Kwa mfano, inna rasula la sayfun yustadau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Sasa hii inakuwa ni jaharka. Kwa mfano, sakana Allahu, inachanganyika rasi na ajam. Sakana Allahu ishqati ishqati, unasikia na asili za rasi kidogo. Hii ndiyo jaharka. Na hawa ndi na hawa ndi tu kama ilivyo. La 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 la. Na hii nahawandi imegawanyika. Kuna nahawandi iliyochanganyika na nikirizi, alafu kuna nahawandi safi kabisa haijachanganyika na nikirizi. Nahawandi inakuwa vipi? Ta ta ra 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 ta ra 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 ta ra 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 ta ra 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 ta ra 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 ra. Nyoyo zilofungamana kwa mahaba ya sana. Na hakuna naghma hata moja iliyokuwa haichangii mwenzie. Sie ndo hatutaki kufanya hivyo, hatutaki kusaidiana. Lakini ukisikiliza rasiti ipo bayati ndani, kwa ajamu iko na hawandi iko, yani naghma zinategemeana kama sisi tunavyotegemeana katika. Kwa hiyo hii ni maqam bayati, na hizi bayati ziko nyingi na furui zake nyingi. Kuna bayati Hussein, kuna bayati Shur, kuna bayati Kurdi, yani nyingi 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 zime bana. Hapa hii hafla fupi, njoo bwana. Hii ni maqam Kurdi, si maqam ajam, ila ina asili ndani yake kidogo ya ajam. Na maqamu utaitafsiri vipi kuijua? Kikomo ndo makamu utaijua. Huku kote huku utazunguka zunguka na ina tundu zake. Kwa mfano tarirari tarirari, ndo kila siku nilikuwa nawaambia wenzangu hao, nawaambia kule nje imenisaidia sana kukutana na Sheikh Muhammad Zaki Al-Qasim, kupata maalumati mengi ya makamati zaidi ya huku, nimeongeza zaidi. Kuna tundu zake za kupita. Kwa mfano huko Magomeni unakwenda zako Kinondoni Mkwajuni, si utapasua tu pale hospitali, huyo utashusha bonde, au sio? Sasa wewe urudi Buguruni ukazungukia Ubungo, ndo tunavoghani na tunavyofanya. Wakati njia fupi shortcut hii hapa, wewe unakwenda kule kwanza, huko hapa Mburahati unakwenda zako Magomeni. Magomeni si hapa nyuma, au sio? Sasa hivi kwanza uende Ubungo uzunguke Buguruni afu utafute Magomeni. Ndio tunavoghani na ndio tunavoimba. Kwa mfano la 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 la, na hawa ndio la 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 la, unaipataje ajabu kidogo tu la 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 la. Asalamu alaykum.
Huyo ndio Profesa Masudi Adam.
Nafikiri sote tumefaidika. Sasa ajabu, lakini nimwambia aimbe kidogo, anasema yeye leo hakusiwa kuimba, lakini ataimba inshallah. Haya.
ميلاد أحمد للحياة حياة وبه تجلت في الورى بركات. فمحمد خير الوجود وإنه في hii makamu saba, lakini makamu saba hii inaitwa Bastin Kar, lakini inazaliwa ndani ya saba. Alafu kuna Fani Sakar. Fani Sakar iko kule karibu na Sika Sika na Kurdi Kurdi, hii inaitwa Bastin Kar. Alafu ndani kuna makamu Masud. في الكائنات رحمة مهداة. ميلاد أحمد للحياة حياة وبه تجلت في الورى بركات. فمحمد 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 خير الوجود وإنه في الكائنات رحمة مهداة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله. Nimekataa kuleta kibri, unaomba kumsifu mtume unasema
La, la.